Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa yale ambayo yanaendelea katika sekta ya siasa. Rais Samia Suluhu Hassan ameingia kwa ndege ghafla kutoka taifa lile la Dubai baada ya kufika pale siku ya Jumatatu, na ameondoka ili kukutana na rais mwingine wa taifa lile la Uganda, Yoweri Kaguta Museveni. Chapisho hili linasema ya kwamba Rais Museveni kutua Tanzania kesho. Kesho ni tarehe 7 mwezi wa pili mwaka huu 2026. Na chapisho hili linaendelea kusema ya kwamba rais huyu Museveni kile ambacho anaenda kukifanya na Samia Suluhu Hassan ndicho hichi. Rais wa Uganda Yoweri Museveni anatarajiwa kuwasili Tanzania Februari 7 mwaka huu 2026 kwa ziara ya kikazi ya siku moja. Atafanya mazungumzo na Rais Samia Suluhu Hassan yakilenga kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia na ushirikiano wa kiuchumi pamoja na kujadili masuala ya kikanda na kimataifa. Kumaanisha Kaguta Museveni hangeweza kuwa na mazungumzo na Emmanuel Nchimbi ambaye ni makamu wa rais katika taifa la Tanzania. Sasa ikabidi Rais Samia Suluhu Hassan akiwa Dubai akatishe ziara yake na kupanda ndege ili kufika katika taifa la Tanzania kukutana na Yoweri Kaguta Museveni. Kulingana na chapisho hili linasema ya kwamba Rais Samia ahitimisha ziara ya kimkakati Dubai, kumaanisha wanaenda kukutana baada ya mataifa haya mawili kushiriki katika uchaguzi uliokumbwa na utata mkubwa, haswa ukosefu wa demokrasia kulingana na wananchi wa mataifa haya mawili husika. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like, na ikiwa huja subscribe na kuomba tukaweze kusubscribe. Without wasting your time, back to our analysis. Siku ya Jumamosi, Rais Samia Suluhu Hassan atakuwa katika taifa lake Tanzania. Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda naye atakuwa Tanzania kuwa na mazungumzo, yaani marais hawa wawili watakuwa na mazungumzo, lakini kuna kile ambacho marais hawa wawili wana share in common. Kuna kitu kile ambacho kila mmoja anahusika kivyake. Ikumbukwe ya kwamba uchaguzi wa 29 Oktoba mwaka jana katika taifa la Tanzania ulikumbwa na utata mkubwa na watu waliweza kuangamia, wengi wakaaga dunia, na hata kufikia sasa kuna familia ambazo hazijapata miili ya jamaa zao ama ndugu zao. Tarehe 15 Januari mwaka huu, mwezi jana, kulikuwa na uchaguzi katika taifa lile la Uganda. Baadhi ya watu kutoka mrengo wa upinzani, vile inadaiwa na Bobi Wine, waliweza kuuliwa kwa sababu ya uchaguzi. Kumaanisha mataifa haya mawili kuna kile ambacho wana share in common, uchafuzi. Lakini sasa inasemekana ya kwamba baada ya Suluhu kufika Tanzania, wakati wowote kuanzia sasa watakutana na Yoweri Kaguta Museveni ili kuwa na mazungumzo kuhusiana na ushirikiano na uhusiano mwema kati ya mataifa haya mawili na masuala ya kiuchumi ambayo yanahusisha mambo ya biashara hapa na pale katika mataifa haya mawili. Na wananchi wa nchi hizi mbili wamekuwa wakidai kwamba marais wao ni wa kiimla, yani kiudikteta wako nayo haswa katika uongozi wao, kwa sababu wakisema hili lazima litatendeka ni kwa sababu ya ukosefu Wa katiba mpya ambayo haijapitishwa kufikia sasa, na ikilinganishwa na mataifa mengine barani Afrika kama Kenya, kuna katiba ambayo inaongoza viongozi wote, kwa sababu Kenya iliweza kupitisha katiba mpya ambayo sio ya kiudikteta mwaka 2010. Lakini hapo nyuma kulikuwa na katiba ambayo ilikuwa inahusisha masuala ya kimla, lakini katika taifa lile la Tanzania wanatumia katiba ile ya mwaka 1977 ambayo huwezi kuzungumza hata ukishindwa urais, huwezi kwenda kushitaki yeyote mahakamani ama kupinga uamuzi ambao umetangazwa na tume ya uchaguzi. Hayo hayo ndio yapo katika taifa lile la Uganda. Ukishinda ni hivyo kama Museveni, jambo ambalo limesababisha hadi kufikia sasa Muhoozi ambaye ni jenerali hayupo katika matamshi mema na Bobi Wine ambaye aliweza kushindwa, kwa sababu Muhoozi ambaye ni jenerali aliweza kutangaza anamhitaji Bobi Wine akiwa hai ama amekufa. Baada ya kusema hayo, vitisho vikatanda hapa na pale, Bobi Wine akaingia mafichoni na kufikia sasa hajaonekana na hamna yeyote ambaye anaelewa yupo wapi. Ni kwa sababu ya katiba ile ambayo inatumiwa katika taifa lile la Uganda. Ikumbukwe Museveni aliweza kushinda kwa kupata kura milioni 7 na zaidi ikilinganishwa na Bobi Wine ambaye aliweza kujinyakulia kura milioni 2.9, na sasa Museveni ataongoza taifa hilo kwa miaka mingine baada ya kuongoza miaka 40 sasa. Na Tanzania ni hivyo hivyo baada ya Samia Suluhu Hassan kuandikisha rekodi mpya ambayo haijawahi andikishwa katika taifa lolote barani Afrika, hata Tanzania. Kwa sababu aliweza kutangazwa kuwa mshindi kwa kupata milioni 31.7 kura ambazo ni asilimia 97.9. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba mataifa haya mawili yanaenda kushirikiana haswa masuala ya kiuchumi, licha ya baadhi ya wananchi wa mataifa haya mawili kuangamia kufuatia uchaguzi. Kwa hivyo tutaendelea kuliweka jicho pale kuhakikisha kwamba tumewaletea taarifa zote kuhusiana kile ambacho viongozi hawa wanaenda kuzungumza pamoja. Kufikia hapo sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button and this down here. Once you are, then remember to turn on the notification bell so that the moment we upload and the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also for WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed.